Naam, shukran sana Farah kwa taslifu hiyo. Mtazamaji, tukiendelea ni kwa serikali za kaunti zitapokea mgao wa mwisho wa fedha mwaka huu wa kipindi cha sasa matumizi ya fedha za umma tarehe 19 mwezi huu. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyekutana na magavana chini ya baraza la pamoja la kiuchumi kati ya serikali za kaunti na serikali za kitaifa IEBK alisema serikali za kaunti zinadai takriban shilingi bilioni 94.35. Hayo yanajiri baada ya serikali za kaunti kupokea mgao wa shilingi bilioni 305.25 tangu mwezi Januari, huku ikisalia na mgao wa fedha wa miezi ya Aprili, Mei na Juni. Gachagua aliongeza kwamba serikali haitakopa pesa tena kufadhili matumizi ya serikali za kaunti, huku akihimiza serikali hizo kuimarisha ukusanyaji wa mapato yao.
Have agreed that owing to the difficult situation the country is having in terms of availability of exchequers, we have explained to the governors the strain that the National Treasury is undergoing, and they have understood. And after lengthy negotiations, we have agreed that the National Treasury will disburse by the end of this week monies owed to the counties for the month of April. We have further agreed that by 19th of June, the money owed to the counties for the month of May will be disbursed. The National Treasury has given a commitment with no guarantees that we shall do whatever is possible to try to raise the money for June before the end of the financial year. But if that is not possible, the counties have been requested.